Hapa ni kijiji cha Gwang'a, kata ya Mhero, iliyoko katika sehemu ya wilaya ya Same na mkoa wa Kilimanjaro. Katika hii siku ya wanawake ambayo tuko katika kijiji cha Mhero, tumeona ni vyema tutembelee mama yetu ambaye ana watoto wake watano, wote wenye ulemavu, wa kike wa jinsia yake wakiwa wawili na wa kiume wakiwa watatu.
Tunapoelekea kilele cha kuadhimisha siku ya wanawake ambacho ni tarehe 8, niliona si vema nikaungana na dada yangu Isabela kwa ajili ya kumtia moyo mama mwenzetu, mama mwenye familia ambaye anahudumia walemavu wanne katika familia yake. Ni kazi kubwa sana ambayo anaifanya na ana kazi ngumu sana, ni jukumu kubwa sana mpaka hapa alipofikia, kwa sababu kama tulivyoona huyu mkubwa ana miaka 48 sasa, ametimiza miaka 48 leo, ambayo tumesherehekea birthday yake pamoja na dada Isabela. Katika kumtia moyo mama mwenzetu tumeona ni vizuri tukaja tukashirikiana naye siku ya kuzaliwa ya mtoto wake, ili pia aweze kufarijika na kuona kwamba kuna watu wako nyuma yake.
Nina wito kwa watu wanaoishi Chome pamoja na watu wanaoishi maeneo yanayoizunguka Chome na Same kwa ujumla. Kuna watu wengi wenye matatizo na kuna mambo mengi sana ambayo tunayafanya ambayo hayagusi mtu hata mmoja. Kwa hiyo ninawaomba kwamba wakati wakipata nafasi na wakipata fedha kidogo wakumbuke kushare pamoja na hii familia. Familia inahitaji chakula, inahitaji mavazi. Huyu mama yuko peke yake, ana watoto watano walemavu. Kwa hiyo tunaomba muwasaidie kwa kitu chochote kile.
Leo tumepata nafasi ya kuwapo katika familia hii ya ndugu zetu hao ambao ni walemavu, na ikiwa ni sehemu ambayo wanawake wanasherehekea siku ya wanawake duniani, na dada huyu Isabela pamoja na kundi lake basi wameona waisherehekee siku hii pamoja na familia hii. Familia hii ambayo ina watoto takriban kama 7 hivi ambao ni walemavu. Ni walemavu. Sasa tunaona kwa kweli kwamba ni upendo. Ni upendo mkubwa kwamba wangeliweza kuisherehekea hii siku mahali pengine, mahali ambapo kuna vivutio na vitu vya aina mbalimbali, raha mbalimbali, lakini wameona kwamba waje kwenye hii familia.
Leo ni siku ya furaha sana katika maisha yangu. Nimefika hapa Chome kwa ajili ya kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa pamoja na mwenzangu Josefu mwenye ulemavu. Tumetimiza miaka 48.